Ya NMB kwa maana National Microfinance Bank ilianzishwa mwaka 1997 na Novemba mwaka 2008 ilijiandikisha soko la hisa la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa NMB Bank ndiyo benki kubwa kwa Tanzania. Benki ya NMB imeanza kupata mafanikio makubwa sana tangu miaka 2006 ambapo pato iliongezeka kwa asilimia 50, matawi mbalimbali yakafunguliwa na huduma mbalimbali zikaendelea kuzinduliwa, ikiwamo ATM zaidi ya 167 kufunguliwa kwa kipindi hicho. Mkazo mkubwa umekuwa katika nyanja mbalimbali, lakini imekuwa ikifanya tafiti kubwa kabla ya kufanya miradi mbalimbali, na hatimaye leo kipaumbele chao kikubwa zaidi ni kwa wanafunzi, wakulima, wafanyakazi na hata watu walioko serikalini kutumia benki hii na kuleta mafanikio makubwa. Taarifa iliyosainiwa na mwenyekiti wa bodi Dr. Edwin Mhede, bodi ya wakurugenzi ya NMB imeonyesha furaha kumtangaza mwanamama Ruth H. Zaipuna kama mtendaji mkuu wa benki ya NMB Agosti 18 mwaka 2020. Ruth ambaye amekuwa akikaimu nafasi mbalimbali na kutoa mchango mkubwa katika mikakati mbalimbali ya benki hiyo, lakini ufanisi wa gharama na uongozi kwa ujumla. Haya yote yalichangia weledi na mwendelezo wa biashara na hata kuongeza faida katika benki hii. Ruth akiwa kama afisa mtendaji mkuu amekuwa mchangiaji muhimu katika utambuzi na ukuaji wa benki ya NMB. Sasa akiwa na jukumu hili kamili la uongozi wa benki, ataendelea kuendesha ajenda za utendaji madhubuti za NMB kuelekea uwasilishaji endelevu na malengo ya kimkakati. Mwaka 2002 ambapo alianza keria yake katika kampuni ya PricewaterhouseCoopers Limited kama mtaalamu wa ukaguzi wa benki za biashara kwa muda wa miaka 10 na Standard Chartered Bank kama mkurugenzi mtendaji wa fedha kwa miaka 7 kabla ya kujiunga na NA Bank na mengine mengi juu yake. Na hatimaye usimamizi na uongozi wa benki ya NMB umetoa pongezi kwa Ruth kutokana na uteuzi huo. Jambo hili limeleta na kufunua historia kwa watu wengi na kutoa pongezi kwa mwanamke wa kwanza kuwa kiongozi au mtendaji mkuu wa benki. Hii pia imefunua ukurasa mpya na kuonesha historia chanya kwa vyama vya wanawake na kutoa pongezi kwa mwanamama Ruth kupata uteuzi huu katika benki ya NMB.